Bride of Life Secondary School iliyopo halmashauri ya Iringa Kidete Mgera, kilomita 10 kutoka Iringa mjini, yenye usajili namba S4738 inatangaza nafasi za kidato cha kwanza mwaka 2021. Shule ni ya kisasa yenye walimu waliobobea na wenye uzoefu wa kimataifa. Ni shule ya bweni na kutwa. Shule ina mazingira mazuri na tulivu. Usafiri wa kwenda na kurudi kwa wanafunzi wa kutwa. Fomu za kujiunga zinapatikana Mbeya Infinity Petrol Station, Mafiati. Iringa zinapatikana Masoko Tours, ofisi zipo karibu na Dodoma Old Road, Mkimbizi Dairy Bread. Ipogolo zinapatikana Tawakari Petrol Station. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 362 536, 0754 041 875 au 0765 521 966. Waweza kutembelea kwenye website yetu www.blss.tz.co. Nyote mnakaribishwa.
Majina kwanza.
Nianze. Naitwa Mbala Shitindi, ni meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mkoa wa Mbeya. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mwaka huu 2021 tunatimiza miaka 20 ya mfuko. Mfuko ulianzishwa mwaka 2001 mwezi Julai. Kwa hiyo mwaka huu tunatimiza mwaka wa 20 tangia mfuko huu umeanzishwa. Na kama tunavyofahamu, mfuko ni taasisi ya umma ambayo inashughulika na masuala mazima ya bima ya afya, kwa maana ya kwamba unasajili wanachama, majukumu ya kusajili wanachama, lakini na kuhakikisha kwamba wanachama hao wanapata huduma za matibabu. Kwa hiyo tunasajili vituo vya matibabu, hilo ni jukumu lingine ambayo vituo hivyo sasa wanachama wetu wanaweza kupata huduma za matibabu, na tumesajili vituo nchi nzima, kwa hiyo wanachama wetu wanaweza kupata matibabu, lakini pia tuna majukumu ya kuhakikisha kwamba vituo vya matibabu vinapata malipo kutokana na kuwahudumia wanachama. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya majukumu yetu kama mfuko. Na katika kipindi hicho cha miaka 20 tumekuwa na mafanikio mengi, lakini kuyataja machache ni kwamba wakati tunaanza tulikuwa na wanufaika takriban 690,000, lakini hivi tunavyozungumza mfuko huu unahudumia Watanzania takribani milioni 4,500,000, ambayo ni kama asilimia 8 hivi ya Watanzania wote. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa huku tulikotoka mpaka hapa tulipofika. Lakini wakati tunaanza pia tulianza na vituo vichache vya matibabu, ilikuwa vituo vya serikali peke yake, lakini tumesajili sasa vituo vya matibabu. Sasa hivi tunazungumzia takriban vituo 8,000 nchi nzima. Kwa hiyo inamfanya mwanachama awe na wigo mpana wa mahali gani aende kupata huduma za matibabu. Kwa hiyo kwetu hayo ni mafanikio makubwa kwamba wanachama sasa karibu kila eneo linakuwa na kituo kilichosajiliwa na mfuko. Na vituo hivi ni vituo vyote vya serikali, vituo vya madhehebu ya dini, vituo vya binafsi, na pia tumesajili maduka ya dawa ambayo wanachama wanaweza kupata dawa pale ambapo zinakosekana kwenye vituo vya matibabu. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo tumeyapata, lakini hivi tunavyozungumza mfuko umeendelea kujitanua kwa maana ya kuhakikisha kwamba unakuwa karibu zaidi na wananchi. Wakati tunaanza tulikuwa na ofisi moja, ilianza ofisi moja makao makuu ambayo ilikuwa inahudumia nchi nzima kupitia ofisi moja. Lakini hivi tunavyozungumza mikoa yote Tanzania bara, lakini pia tuna ofisi kule upande wa pili wa Tanzania visiwani, Tanzania Zanzibar tuna ofisi. Kwa hiyo kila mkoa sasa hivi tuna ofisi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio mengine, lakini mengine tumerahisisha mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya ulipaji wa madai kwa watoa huduma. Mwanzoni tulikuwa tunalipa madai kikanda, lakini sasa hivi karibu kila mkoa unalipa madai, na tumeingia sasa kwenye utaratibu wa uwasilishaji wa madai kwa njia ya mtandao, kwamba tunaunganisha mifumo yetu na mifumo ya hospitali. Hiyo inawezesha sasa watoa huduma kuwasilisha madai yao Mara anapomalizana na mgonjwa, mgonjwa anafika kwenye kituo, anapata huduma, huduma inapoisha na mgonjwa akaweka saini yake, maana yake yale madai moja kwa moja yanatumwa yanatufikia siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hili litapelekea kuweza kulipa watoa huduma kwa haraka zaidi, na tukilipa vizuri, tukilipa kwa haraka zaidi, maana yake ni kwamba hata vituo vitakuwa na ufanisi zaidi. Ingawa mpaka sasa hivi tumeweza kulipa watoa huduma kulingana na makubaliano yetu, tumeweza kuwalipa ndani ya muda, kwa nikizungumzia kwa ofisi yetu ya mkoa wa Mbeya, na tunajitahidi kila siku sasa kama mfuko mzima kuhakikisha sasa tunatumia TEHAMA ili tuwezeshe kuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio mengine ambayo tumeweza kuyapata, lakini tumeweza kutoa mikopo kwa watoa huduma ikiwa na lengo la kuboresha utoaji wa huduma katika vituo vya matibabu, na tukimlenga yule mwanachama wetu ambaye tunasema ndio mwajiri wetu, mteja wetu ambaye ndio mfalme, ndio mwajiri wetu. Kwa hiyo tunalenga kuhakikisha kwamba zile huduma kama ni vipimo, basi vile vifaa tiba vinavyokosekana basi viweze kupatikana na kupitia mikopo hiyo nafuu. Kama ni swala la kuboresha huduma kwa maana ya majengo yale ambayo yanatolewa huduma, basi tunamkopesha. Lakini pia tuna mikopo ya dawa ambayo tunawezesha sasa wanaweza kupata dawa pale ambapo kituo kinataka kuongeza mtaji wake wa dawa, tunafanya hivyo. Na mikopo yote hii ni mikopo ambayo imelenga zaidi swala la huduma, si swala la biashara, na ina namna rahisi kwa watu wa huduma kuweza kurejesha. Badala ya kutoa keshi, basi wanakuwa wanarejesha kupitia madai yale ambayo wanayawasilisha kwenye ofisi zetu. Kwa kupitia yale madai, basi wanakuwa wanarejesha kiasi kile ambacho wamekopeshwa. Kwa hiyo hayo ni mafanikio, baadhi ya mafanikio ambayo tumeyafikia katika kipindi hiki cha miaka 20. Lakini zaidi tunawashukuru zaidi wadau wetu mbalimbali wakiwemo wanachama na wadau wengine, watoa huduma wote tunaweza kusema wana mchango wao katika mafanikio hayo kupitia maoni yao, kupitia ushauri ambao wamekuwa wakitoa, lakini hata kwa wanachama wetu pale changamoto zinapojitokeza wanapoziwasilisha kwetu. Hilo ni namna pia ambayo kama taasisi tunapata mrejesho ambao unatusaidia sasa kuweza kuboresha huduma, kuhakikisha kwamba wadau wetu wanaridhika zaidi ya kile pengine ambacho tumekuwa tukikifanya. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, lakini safari yetu imekwenda sambamba na wadau, kwa maana ya kwamba wao wamechangia pia katika kutufikisha hapa tulipofika. Lakini pia kundi mengine, wadau wengine kama wanahabari, kwa sababu wao wanaripoti mambo mbalimbali, wametusaidia kufikisha taarifa kwa Watanzania wenzetu, na hizo zinawasaidia katika kuwafanya kuweza kujiunga na mfuko huu, lakini kupata mirejesho mbalimbali ya huduma na mambo mengine. Kwa hiyo kiujumla tunawashukuru sana wadau kuweza kufikisha miaka 20 ya mafanikio. Katika kipindi hiki cha miaka 20 kweli tumekuwa na mafanikio mengi, lakini pia kumekuwa na changamoto. Nasema changamoto ni kichocheo pia cha ubunifu, cha maboresho. Kwa hiyo tumekuwa tukizichukua changamoto kama fursa za kutuwezesha kufanya vizuri zaidi. Changamoto mojawapo imekuwa ni wananchi wengi kutaka kukata bima baada ya kuugua. Kwamba mtu anaugua basi ndo anakuja anataka akate bima, na akija kukata anataka ianze siku hiyo hiyo. Sasa hii inakuwa inakwenda kinyume na dhana ya bima ya afya. Dhana ya bima ya afya kama zilivyo bima ya afya zingine, kama zilivyo bima zingine, ni kwamba bima unakata au ni tahadhari kabla ya janga. Sio kwamba kwa sababu kuna swala la kuugua, maana yake unakata bima ya afya kabla hujaugua, ili siku ukiugua uwe kwenye bima tayari, kwa hiyo una uwezo wa kupata huduma. Lakini sio umeugua unaenda kukata bima, hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinakwenda kinyume na misingi ya mfumo huu wa bima na bima za afya kwa ujumla. Ni sawa na mtu ambaye gari pengine linapata ajali alafu ndo akimbie kwenda kukata bima ili alipo lingine, hiyo inakuwa sio sawa. Kwa hiyo na kwenye swala la bima liko hivyo hivyo, misingi ya bima Inakutaka ukate kabla ya kuugua ili siku ukiugua unakuwa tayari uko kwenye bima. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi, ni kweli mfuko umeweka taratibu, kuna muda wa kusubiri kwamba unakata leo kwa baadhi ya makundi, hasa sawa wanaojiunga kwa hiari. Unakata leo, unasubiri baada ya siku kadhaa, basi ndio bima ile inakuwa inaanza. Lengo ni hilo kwamba Watanzania sasa tujenge utamaduni wa kukata kabla ya kuugua. Siku ukiugua uwe na uhakika wa matibabu. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wenzetu kwamba kuugua kupo, kata bima kabla hujaugua, ili siku ukiugua uepukane na kuingia gharama za matibabu, kwa sababu bima ni kinga dhidi ya gharama za matibabu, kwamba utalazimika kulipa papo kwa hapo, utoe fedha mfukoni, na mara nyingi inakuwa ni kiasi kikubwa pengine kuliko kile ambacho ungechangia. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza, watu kutaka kukata bima kabla ya kuugua. Lakini tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais wetu pamoja na viongozi wengi wa kitaifa wamekuwa wakizungumzia kusudio la serikali kuwasilisha mswada bungeni wa bima ya afya kwa wote, kwamba iwe ni sheria ambayo kila Mtanzania sasa atatakiwa kuwa na bima, ili swala la matibabu kila mtu awe na uwezo wa kupata matibabu. Lakini changamoto nyingine ambayo tumekuwa tukikabiliana nayo ni baadhi ya watu wa huduma kutokufuata miongozo ya matibabu ambayo inatolewa na wizara inayosimamia sekta hii. Baadhi ya watu wa huduma wamekuwa hawafuati hii miongozo na kupelekea pengine wakati mwingine usumbufu kwa wateja wetu. Mathalan unakuta mtu kipimo cha typhoid, miongozo ya serikali iko wazi kipimo gani kinatakiwa kitumike, lakini watu wanatumia kipimo kisicho sahihi na kuambia pengine mwanachama achangie. Kwa hiyo hizo changamoto zimekuwa zikijitokeza, lakini tunashukuru kushirikiana na mamlaka zingine, watu wa huduma wamekuwa wakikumbushwa wajibu wao wa kufuata miongozo ya tiba ili waweze kuwahudumia wanachama vile ambavyo inatakikana. Kwa hizo zimekuwa ni moja ya changamoto ambazo tunakabiliana nazo, lakini lingine limekuwa ni kwa baadhi ya watu wa huduma pamoja na wanachama kufanya udanganyifu kwa ajili ya kujipatia aidha vipato, kufanya udanganyifu ambao unawanufaisha. Hilo nalo tumekuwa tukikabiliana nalo. Kwenye vituo kunakuwa na udanganyifu, pengine wanachama kuandikiwa huduma ambazo hawakuzipata. Lakini tumeboresha mifumo sasa hivi ukipata huduma unapata mrejesho kwamba umepata huduma katika kituo fulani, na kwenye vituo ambavyo tumeunganisha mifumo unapata hadi gharama gani ambazo umetumia mfuko utalipia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia kimetusaidia kwenye hilo. Lakini kwa watu wa huduma tunaendelea kufanya kaguzi za mara kwa mara, na pale ambapo inajitokeza kama kuna fedha umeipata kwa njia ya udanganyifu, basi hatua stahiki zinachukuliwa, ikiwemo kurejesha fedha, lakini pia na hatua nyingine ambazo zinastahiki. Na kwa wanachama basi tumeendelea kufanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na mamlaka zingine, na hatutaki tufike huko, lakini pale inapobidi basi tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba huu mfuko unakuwa endelevu kwa manufaa ya leo na vizazi vijavyo. Kwa hiyo tumeendelea.